Wakati huu mpenzi mtazamaji wa BOIPLUS TV, tupo mkoani Kigoma na tumekuja hapa katika mwaloni wa Kibirizi na tunataka tujue kwamba samaki wa migebuka ana nini, tabia zake na kila kitu. Tunataka tumfahamu. Baada ya hapa tunataka tumjue samaki wa migebuka ni nani. Na hapa tumekuja, kuna mvuvi ambaye yeye ndio kazi yake, ambaye anaifanya hii kazi ya kuvua samaki. Atajitambulisha na ataka amuelezee samaki wa migebuka sifa zake na jinsi alivyo. Bwana, mambo vipi?
Bana safi brother.
Bana, nataka uniambie samaki wa migebuka ni samaki wa aina gani, kwa sababu ni miongoni mwa samaki maarufu sana hapa mkoani Kigoma.
Ah, brother, samaki ya mgebuka katika mkoa wa Kigoma hapa hamna samaki mzuri sana katika ziwa Tanganyika hii hapa. Yaani ni samaki mmoja mtamu sana, afu ni samaki mmoja mwenye ladha moja tamu sana. Endapo hata kama mtu wa mkoani huko akija kumla samaki aina ya mgebuka, hawezi kutamani kula samaki aina yoyote.
Sifa zake ni zipi sana, kwa sababu ni miongoni mwa samaki ambao ni maarufu sana. Kila migebuka, ukitaka Kigoma migebuka. Kwa nini ni maarufu?
Kwanza kiufupi, samaki ya mgebuka huwezi kwenda maji ukampata kiurahisi. Lazima muwinde, au sio bwana? Ukishamuinda ule samaki nini, unamwona hata kiti zake, unaweka nyavu, unamkamata. Ukishamkamata unamtenda ndani ya mtumbu, kisha unafanya nini? Unamleta nchi kavu hapa.
Na samaki wa migebuka wana sifa gani?
Sifa ya kwanza, wana ladha nzuri, ni watamu. Yaani sijui, yani sidhani tulinganishe na samaki gani yani katika mikoa mingine huko mbele yani.
Na hapa katika ziwa Tanganyika, mnawapata katika mazingira gani? Yani mazingira gani ambayo ni rahisi ukisema tukienda mahali fulani samaki migebuka tunawapata?
Yaani katika uvuvi tukienda huko, tukienda kuvua huko, tunaweza kutembea kama lesali 1.5 hivi hadi kufika huko.
Yeah.
Tukifika huko tunachukua nyavu, tunatupa ndani ya maji. Tukishatupa nyavu ndani ya maji, tunaweka mataa yetu pale.
Yeah.
Tukishaweka mataa, kisha tukishaona chini samaki wanafanya nini? Wanapanda kufanya nini? Kufuata mwanga nini? Mwanga wale mataa. Kisha hapo unapunguza taa kidogo, kisha punguza taa, wale samaki wanakuwa kama vile wanafuatafuata ule mwanga wa taa. Afu nyewe kisha huko mnakuwa mnafanya nini? Mnapandisha wavu.
Yeah.
Wenyewe si wanakimbia kushuka chini tena ili waondoke.
Yeah.
Wakishuka kushuka chini wanakutana na nini? Na ule wavu unapanda. Afu kisha hapo mnakusanya, mnatia ndani ya mitumbwi, kisha mnakuja nchi kavu.
Kwa hiyo ina maana samaki amegebuka lazima avuliwe usiku.
Lazima vule usiku. Na unaona na hii mitumbwi midogo hii ambayo ndio hii hapa hii ambazo ndio jahazi.
Yeah.
Hawa wanaenda saa 11 ya asubuhi.
Yeah.
Wanaenda na majahazi.
Yeah.
Wakishaenda huko wenyewe wanatumia nini? Ndoano hizi.
Yeah.
Zile ndoano zinaweza kuwa kama 150. Na maana wakishazishusha kule mtini ndani ya maji, au sio bana? Zile samaki zikiona kule chini zinaona kama vile vitu vinang'aa, vinajua ni chakula, au sio bana?
Yeah.
Afu kisha zinaanza kufanya nini? Zikigusa tu zinanasa, zikigusa zinanasa. Yule mvuvi anapokuwa anafanya hivyo, au sio bana, anasikia uzito fulani hivi.
Yes.
Akishasikia ule uzito ndio anaanza kufanya nini?
Kuvuta.
Anapandisha. Kisha akipandisha na anakuwa anatoa mmoja baada ya mwingine, anatoa mmoja mwingine, kisha hapo anaweka jahazi lake na mtumbu, anakuja nchi kavu.
Nimesikia samaki wa migebuka wapo wa aina mbalimbali. Wapo wa aina ngapi na sifa za hao aina zikoje?
Samaki ya mgebuka yani kiufupi ni kama aina mbili, yani kuna mkubwa na mdogo. Kuna hivi vidogo vya babkati kabisa, afu kuna wale wakubwa kabisa.
Yeah.
Ila sasa ndani kama ladha wote ni ladha moja tu.
Yeah. Hao wakubwa wanakuwa na ukubwa gani na wadogo wanakuwa na udogo gani?
Au wakubwa wanakuwa kama na sentimita 2, wengine wanakuwa kama na sentimita 3 hivi. Yaani wengine wanakuta hadi ni wakubwa kabisa sasa. Wakupima hata mita 2, mita 3.
Na kwa mfano kama samaki amegebuka ule mkubwa kabisa, gharama yake inakuwaje baada ya kufika hapa sasa sokoni? Tayari ameshavuliwa, gharama zake zinakuwaje? Uuzaji wake ukoje?
Yaani maana kama ni mkubwa kabisa katika wale tuliowavua, kama ni mkubwa kabisa, yaweza kuna mnamuuza hata shilingi 8,000, 7,000, huyu mmoja mkubwa kabisa yani, ambapo
Mmoja ambao ni kama vile okay, kama mkono huo unakuwaje?
kama kipande hiki, ila inakuwa mnene, inakuwa shilingi 8,000, 7,000.
Yeah. Ndio shilingi 8,000. Na wadogo.
Wadogo najikuta tunapanga watatu shilingi 2,000, unafanya wane shilingi 2,000.
Na sasa ukiangalia biashara labda ya samaki ikoje hapa katika soko la Kibirizi?
Yaani katika soko la Kibirizi biashara hapa kama biashara inaona kama unavyoona changamoto hivi, watu wanatoka uswahilini wanakuja hapa wanachukua mboga wanapeleka nyumbani, wengine ndio kama hivi gari unavyoona gari hizi hapa kama ni maboksi maboksi wanachukua wanatenda na gari wanapeleka wapi vijijini huko.
Yeah. Na ina maana kwa mfano kama sisi tumetoka Dar es Salaam tumekuja hapa, labda wageni ambao wanatoka ambao wako nje ya Kigoma wanakuja katika samaki kama hivi ni wengi, au ni kwamba ni biashara ni kwa ajili ya watu hapa hapa ndani Kigoma?
Hata wageni baadhi wako wanachukua wanaondoka nao, ukitaka kula kama pale pale wanauza kwenye kwa vile wanachukua unafanya nini? Tembea nao.
Labda sasa kwa jinsi ambavyo unaiona kwa biashara, labda samaki wa nani wanapatikana katika muda gani? Yaani wana season kwamba kuna kipindi fulani mwezi huu ndo wanakuwa wengi, mwezi huu wanakuwa hawapo. Yaani au ni muda wote katika mwaka wapo?
Yaani samaki kufukweni, katika nini tuseme kifupi ni katika nini muda wote wapo. Kwa sababu gani? Hapa kuna uvuvi aina mbili. Kuna wao wanatumia makila ambao ni ule mtumbu vidogo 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 vile ambavyo havina wanaenda wenyewe wanafika wanatandika nyavu yao ile pale, wanatandika wanavuta wale samaki wananasa usiku.
Makila. Yeah.
Usiku huo wanavuta wanakuwa wanafanya nini, wanatoa toa wanatoa toa mpaka ndani ya mtumbu ndio hao unakuta wanakuja asubuhi. Alafu hao ambao ni wavipe sasa ndio wale nimekwambia wanatega na nyavu
Okay. Kwa hiyo hawa wanapatikana mwaka mzima.
mwaka mzima, yani msimu wote unakuwa pale, yani mwezi unawaka iwe giza wanakuwa yote wanapatikana.
Na kwa jinsi unavyoelewa ni kwamba hawa samaki wanapatikana Kigoma tu katika ziwa Tanganyika au kuna sehemu nyingine Tanzania wanapatikana?
Yani kwa mkoa wa Kigoma huu, yani tuseme yani katika ziwa Tanganyika hili, yani ziwa Tanganyika hili ndio wanapatikana.
Ya, pekee yake yani katika Tanzania nzima.
Yani Tanzania nzima ni Tanganyika, watapatikana wapi tofauti na Tanganyika mjomba?
Kwa hiyo ina maana biashara ina maana lazima itakuwa kubwa kwa sababu inapatikana tu sehemu moja.
Sehemu moja tu, yani hata dagaa unaowaona wanapatikana hapa hapa mkoani Kigoma, labda mwambao wa yani tufanye mwambao wa ziwa Tanganyika ndio wapo samaki, ndio wapo migebuka.